Ni katika hospitali ya rufaa ya Machakos ambapo baadhi ya viongozi wa Azimio walifika kuwafariji waliojeruhiwa kwenye maandamano. Baadhi ya viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya walifika katika hospitali ya rufaa ya Machakos kufariji familia za waliojeruhiwa na kufiwa wakati wa maandamano.
Tukaona wale ambao walikuwa waathirika, na tumeona wazi kwamba wengi wao walipigwa risasi pale.
Mmoja tu ndio amekufa, mwingine alikufia kwa stage. Magari alikuwa akitoka. In fact, that lady got married on Saturday. She got married on Saturday, na saa ile fracas zilianza, mama akikimbia akafinywa na magari akakufa.
Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka alisema serikali ya Kenya Kwanza inatumia polisi kuwajeruhi ama kuwaua Wakenya wanaoshiriki maandamano ya amani.
Polisi hawapatiwi orders kuumiza watu, wao ni wananchi kama sisi. But this is from an AK-47 rifle. Ziko hapa, zingine zimetolewa, wananchi chukua hii.
Vilevile, aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria alimjibu naibu wa rais Rigathi Gachagua akisema wataendeleza maandamano bila kutishwa.
Akatisha mimi, akatisha Martha Karua, akatisha Kioni na akatisha Nderitu ati tutaona. Wednesday kuna maandamano na itaenda Wednesday, Thursday na Friday. Kwa hivyo wasituue, msiharibu mali kama vile gavana amesema, lakini maandamano inaendelea.
Kwa hivyo hii mambo ya kufikiria kwamba utatisha sisi ati tusiende Mount Kenya, tutakuwako. Ukitaka kuhama we hama, lakini sisi tutakuwa kule. Kama kuna maandamano tutaenda huko, kwa sababu hata huko bei ya unga ni sawa na bei ya unga hapa Machakos.
Kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua alisema gharama ya maisha iko juu sana, akiahidi kuwa Azimio itaendelea kuwatetea Wakenya.
Na unaenda kupiga Mkenya risasi wakati anakusaidia kuuliza haki yako. Mimi nasema tuheshimiane. Ukijulikana, sio Ruto ataenda kotini peke yake, wewe utaenda kwa jina lako.
Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti akiwarai viongozi wa Kenya Kwanza na Azimio kuandaa mazungumzo ya kutafuta suluhu kwa mzozo ulioko kwa sasa.
Kwa hivyo Mheshimiwa Kalonzo, me I know you are a peacemaker. You are a peacemaker. Tafadhali shikana na hao wengine na hata yeye Mheshimiwa Rais tutamwambia. Tunaelewana? Eh? Nyinyi mnataka tupate amani? Mnataka Mheshimiwa Rais akae na hawa ndugu zetu wakae chini?
Anthony Mthiani, Undugu TV.